Ni kwamba seneta wa Busia Okiya Omtata amewasilisha kesi mahakamani na mabadiliko katika malalamishi yaliyowasilisha awali dhidi ya kutekelezwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2023. Mabadiliko hayo yanaibua maswali kuhusu uhalali wa kisheria wa mswada huo kwa misingi kwamba haukujadiliwa katika bunge la seneti licha ya kuwa unagusia masuala yanayohusu shughuli za kaunti. Haya yanajiri huku chama cha wahadhiri wa vyuo kikijiandaa kuelekea mahakamani vilevile kupinga sheria hiyo. Wahadhiri hao wanasema hawatoweza kulipa ushuru mpya kama ilivyo katika sheria hiyo ya fedha.
Saa chache kabla ya kuanza kutekelezwa kwa sheria ya fedha ya mwaka 2023, Seneta Okiya Omtata bado anaendelea na juhudi za kupinga sheria hiyo. Omtata sasa amerudi mahakamani kupinga sheria hiyo mpya kwa misingi kadhaa, ikiwemo kuwa ingepasa kujadiliwa pia katika bunge la seneti kabla ya kupitishwa.
There are many provisions which concern county governments, including the contentious housing issue, but they were not taken to the Senate. And in evidence, I produced a letter from the Speaker of the Senate to the Speaker of the National Assembly complaining as to how the Senate had been sidelined in the process, yet there were issues like even housing concerned the Senate.
Omtata pia anasisitiza kuwa sheria hiyo ilikuwa inagusia mabadiliko katika sheria zingine ambazo hazihusiani na kuongezwa kwa ushuru. Aidha, anasema sheria hiyo ya fedha inakiuka baadhi ya vipengee vya sheria vikiwemo vile vinavyohusu haki za kimsingi. Pia anaibua maswali kuhusu taratibu zilizofuatwa na bunge la kitaifa wakati wa kupitisha mswada huo.
The budget did not have the revenue estimates. It only had expenditure estimates. Yet the Constitution at Article 221 requires that the estimates of revenue and estimates of expenditure must be clearly spelled out. So there are not very, very many procedural infractions.
Sheria hiyo itakapopitishwa, Wakenya watalazimika kulipa zaidi ili kufadhili bajeti ya serikali ya Kenya Kwanza kwa kulipa ushuru wa asilimia 16 kwa bidhaa za mafuta, ushuru wa asilimia 1.5 wa nyumba, asilimia 5 kwa wenye taarifa mitandaoni, miongoni mwa nyingine ambayo wanaharakati wanasema itawahangaisha Wakenya zaidi. Chama cha wahadhiri UASU pia sasa kinaelekea mahakamani kupinga sheria hiyo. Wahadhiri hao wanasema ushuru katika sheria hii mpya pamoja na ule wanayolipa sasa itawakandamiza zaidi.
If we don't have immediate increments in our salaries, then workers cannot afford to pay for housing tax of 1.5% and the so proposed NHIF tax of 2.75%.
In this country now, anybody with a payslip is an enemy. And the payslip is being depleted each and every day.
UASU inaendelea na taratibu za kuwasilisha malalamishi mahakamani huku Omtata akitaka mahakama kuharakisha vikao vya kusikiza malalamishi yao.
Hii sheria nataka nianze kufanya kazi tarehe 1, na mimi nimeonelea kwamba isiruhusiwe kuanza kufanya kazi kabla hii kesi yangu ijaangaliwa. So nimepeleka hoja kotini ya kuomba kwamba mahakama itoe amri ya kusimamisha hii sheria mpaka kesi itakaposikizwa.
Kesi iliyowasilishwa na Omtata pia imewataja kama walalamishi Spika wa Bunge la Kitaifa, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya KRA, Bunge la Seneti na COFEK. Brenda Wanga, Runinga Citizen, Nairobi.